Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, mara baada ya kocha Fadlu Davids kuiaga klabu ya Simba Sports Club kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, bwana, wekundu wa Msimbazi Simba kwa masikitiko makubwa, pengine unaweza ukasema hivyo, wamethibitisha taarifa ya kuondoka kwa kocha Fadlu Davids aliyekuwa kocha wa timu hiyo. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wametoa taarifa kwa umma na taarifa inasomeka hivi: uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano haya ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC. Uongozi wa klabu unamtakia kila la heri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje ya Simba. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba tarehe 22 Septemba 2025. Bwana, hiyo ni taarifa kwa umma kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kocha Fadlu ambaye ameondoka ndani ya klabu hiyo mara baada ya kukubaliana na wekundu wa Msimbazi Simba, kama taarifa ambavyo inaeleza kwamba wamesitisha mkataba na kocha Fadlu kwa makubaliano ama kwa matakwa binafsi ya kocha Fadlu mwenyewe. Kwa hiyo iko hivyo sasa. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wana komenti nyingi sana kwa mashabiki wa Simba na wadau wa soka mara baada ya Simba kutoa taarifa ya kuachana na kocha Fadlu. Huyu anasema kiongozi ataondoka, mchezaji ataondoka, kocha ataondoka, Simba itabaki nguvu moja. Mwingine anasema yani ukiwa na sawa, ukiwa na shida kila mtu anakukataa. Mwingine anasema aliyemleta Fadlu atamleta bora zaidi, Simba nguvu moja. Mwingine anasema kocha kafungwa da poa tu, lakini anasema wana Simba kocha gani kafungwa na Yanga mechi zote. Mwingine anasema kwani Mgunda mbona anakuaga fresh tu jamani. Mwingine anasema kila laheri kwake. Mwingine anasema kila laheri mwana kipenzi cha wana Simba. Mwingine anasema binafsi katika hili sina wa kumlaumu wala sioni kuwa na sababu za mtu kulaumiwa. Tupo katika mfumo wa maisha ya kiushindani haswa kiuchumi. Kila mtu chini ya hili jua anashiriki katika ushindani huo. Hivyo nachelea kusema kila mtu anaongozwa na maslahi. Tusiwatupie maneno viongozi wetu wala Fadlu. Cha msingi tuungane kuona nani anakipokea kijiti hiki, aendelee na maisha. Simba moja, Simba ni moja tu na sisi bado ni wana Simba tu. Amemaliza kwa kuandika hivyo. Amesema kuna mwenye wivu mmoja aliwahi kusema furaha ya wanasimba huwa inaanza pale msimu unapoisha wakati wa pre-season na siku ya tamasha la Simba Day. Amesema timu itakuwa chini ya nani? Anauliza hivyo, na ni moja kati ya swali ambalo limeendelea kuulizwa pia. Amesema basi wamekwisha. Amesema wamezunguka we, hatimaye wamesema ukweli, kwani huyu Ahmed Ali aogopi Mungu kudanganya watu wazima. Amesema viongozi wote sawa. Mnasema Matola amebaki kufanya nini? Kusema ila maisha bana, juzi katoka kusema maneno Simba Day, leo hatuko naye ndani ya klabu. Mnasema Fadlu ameondoka na ramani ya Simba ya msimu huu na ujao. Simba tatizo lipo hapo kwenye uongozi na hata huyo sawa. Mnasema safari njema, tulimpenda sana. Mnasema tuliamini kuwa tungefika mbali naye, ila ndo hivyo, alitafuta kosa la yeye kujiondoa kwenye mafanikio yetu. Najiuliza anayekuja anaweza kuvivaa viatu vya Simba kama kocha? Anauliza hivyo. Mnasema kwa nini asiondoke? Sawa. Sema da, kweli kipimo cha makocha wa Simba ni mpaka acheze na Yanga. Mwingine anasema hilo nalo limepita. Mwingine anasema tayari taarifa kwa umma, Yanga yafukuzisha kocha wa sita wa Simba ndani ya miaka miwili. Mwingine anasema wale mazo sawa. Mwingine anasema kimeumana. Mwingine anasema kwani Matola sawa. Mwingine anasema nacheka kwa dharau. Mwingine anasema viongozi wa Simba mpaka dakika hii hamtoshi kwenye hizo nafasi zenu. Sawa. Mwingine anasema mbona all the best coach. Mnasema God bless him. Mnasema all the best coach. Mnasema taarifa kwa umma. Mnasema hakuna kocha pale sawa, zikimbeba bahati tu, ila mpira tuliocheza ni mpira kokoto, yani bora liende.
Simba nguvu moja. Mwingine anasema inshallah Mungu amtangulie huko aendako. Naamini Simba ni timu kubwa, kila kocha anatamani kuwa na timu kama Simba, tutapata kocha bora zaidi. Mwingine anasema hakuna kujenga timu kila siku, kufukuza wachezaji na makocha, huo ni ulaji sawa wa pesa na sio hao tu sawa. Mwingine anasema honestly, kuondoka kwa kocha ni pigo. Kocha alipewa kijiti cha kusajili na akasajili wachezaji baadhi alioona watampa matokeo. How come aje kocha mpya ambaye atakuta wachezaji ambao sio chaguo lake katika mipango ya kocha David Fadlu? Alikuwa alitakiwa kutimiza mahitaji yake ili kuboresha palipo na uhitaji. Baadhi ya wachezaji waliokuwa na mpango na nao klabu na management kwa ujumla haikuwasajili. Nini maana ya kumpa majukumu ya kusajili kocha kama yeye? Kocha alitambua wapi panahitajika maboresho. Mwingine anasema kwa heri. Mwingine anasema uongozi wa Simba changamoto. Mwingine anasema taarifa kwa umma. Mwingine anasema all the best baba la baba, utaishi mioyoni mwetu kipenzi, umetutoa mbali kiukweli, tulipofika sio haba. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuachia taarifa ya kuachana na kocha Fadlu Davids, na hii imekuja mara baada pia ya kocha Fadlu kuandika ujumbe mzito kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiaga Simba Sports Club, na Simba wameona watoe taarifa kwa umma. Tunafahamu kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshakwisha kurejea nchini na kinajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara siku ya Alhamisi dhidi ya Fountain Gate, lakini pia mara baada ya hapo watajiandaa na mchezo wa marejeano dhidi ya Gaborone United, mchezo ambao unataraji kupigwa kati ya tarehe 26. Mchezo wa kwanza tunafahamu Simba ametoka huko Botswana wakibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa mchezo unayofuata tutapata kufahamu pengine ni nani atakwenda kusimama kwenye benchi la ufundi, kwa sababu pia Suleiman Matola ametoka kupigwa red card kwenye mchezo dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa benchi la ufundi kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, lakini anaweza akawa ama atakuwa sehemu ya kikosi kwenye mchezo wa Fountain Gate wa NBC. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ni ngumu sana pengine kwa mashabiki ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya taarifa hii, kwa sababu waliamini pengine Fadlu kile ambacho alikifanya msimu uliopita mara baada ya kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi, pengine waliamini kwamba msimu huu wangeweza kufanya vizuri zaidi, kama sio kulichukua taji la NBC ama pengine kulichukua taji la kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini unaweza ukasema pengine ndoto za mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kocha Fadlu kufanya makubwa kwa msimu huu zimekatika mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuachana na kocha Fadlu kwenye wakati ambao pengine hakuna shabiki wala pengine mpenda soka alitegemea kwamba pengine Fadlu angeondoka. Lakini moja kati ya sababu kubwa ambayo inatajwa kuondoka kwa Fadlu ni kutokana na kupoteza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga. Lakini tu si kupoteza huo mchezo, bali ni rekodi ambayo amekuwa nayo dhidi ya Yanga toka alipotua. Tunafahamu kwamba Yanga wameweka rekodi ya kuifunga Simba mara 6 mfululizo kwenye michuano mbalimbali. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inatajwa kwamba kumekuwa kuna pressure kubwa sana kutoka kwa mashabiki na uongozi wakizungumza kwamba kwa nini kocha Fadlu hajaweza kuifunga Yanga. Yani shida ilikuwa wapi? Moja kati ya taarifa ambayo inatajwa ni kama tetesi inatajwa kwamba ndicho ambacho kimemuondoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini itoshe kusema kwamba kocha Fadlu hatakuwa sehemu ya kocha ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ameondoka rasmi, na taarifa zinaeleza ama tetesi zinaeleza muda wowote, saa yoyote, huenda akatambulishwa ndani ya klabu ya Raja Casablanca ambayo kabla ya kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana alikuwa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.